Na hii ndiyo ile tafsiri halisi sasa ya Pi kusema kwamba is non-conformist. Ni kwamba sarafu ya Pi inapita njia ambazo sarafu nyingine ilikuwa ni aghlabu kuzipita. Haifati sheria zile ambazo zinalazimisha sarafu kupita. Yaani inapita njia ile lakini ina mtembeo wake. Ina mtembeo wa kisasa. Kwa sababu tulizoea kwamba sarafu zingine ukiwa unataka kufanya transaction au wallet nyingine ukiwa unataka kufanya transaction, si ndivyo? Basi wewe utakachokifanya ni kupewa address wallet ya blockchain ya hiyo exchange au ya hiyo sarafu. Mathalani mimi nina OKX au tujalie nina Binance, na Binance naye ana sarafu yake inaitwa BNB. Sasa naitaka kutuma BNB kwenye sarafu, kwenye wallet iliyokuwepo OKX. Mimi nitakachokifanya, kwa sababu BNB anatumia blockchain ya BEP20, kwa nitakachokifanya nitaingia, itanilazimu sasa niwe nina exchanger ya OKX and then niingie katika OKX nichukue address wallet ya BEP20 iliyokuwepo ndani ya OKX, then nije niipeleke katika Binance ndio niweze kuituma crypto ya BNB iende OKX. Halikadhalika ndiyo hivyo ilivyokuwa katika exchange nyingine na sarafu nyingine. Nina sarafu ya Bitcoin mimi nataka niipeleke Binance, itanilazimu nichukue address wallet ya Binance. Sasa nitaangalia nataka kutumia blockchain gani. Nataka kutumia hiyo BEP20, nataka kutumia Tron ya TRC20, nataka kutumia blockchain ya Toni. Nitaangalia sasa mimi mwenyewe nataka nifanyaje. Nataka niipeleke Telegram kwenye Toni, Tonkeeper au kwenye kule. Nitaangalia sasa, nachukua address wallet ya kule na naipeleka kwenye Bitcoin yangu na then na transfer ule muamala. Sasa angalia Pi wanavyosema ni non-conformist. Wewe hautohitajika sasa kuwa na hizo exchange hizo, sijui uwe na BNB, uwe na Binance, uwe na OKX, sijui uwe na nini, uwe na nini. Hapana, pale pale katika wallet yako, address wallet yako ya Pi, ukiingia kwenye kipengele cha buy, kuna kipengele kimeandikwa exchange, na kile kipengele kimeandikwa buy Pi directly from exchange. Kwa nunua Pi directly, yani moja kwa moja from exchange, kutoka kwenye exchange unanunua Pi unaileta katika wallet address yako. Sasa hapa hautohitajika wewe uwe na nini na Binance sijui na vitakuja vyenyewe hapo hapo, yaani vyenyewe ukiingia hapo itakuletea option, utamwona OKX, utamwona Binance, utamwona nani, utamwona na hichi kipengele kwa sasa hivi hakifanyi kazi, kipo hidden. Kwa hiyo kitakapoanza kufanya kazi utanunua wewe mwenyewe kupitia hapo. Hiyo ni non-conformist, kwamba hakuna exchange nyingine ambayo imeweza kuweza kufanikisha hilo. Utaambiwa labda nunua Pi, mfano kama zile exchange za decentralized application, decentralized exchange kama vile MetaMask mathalan. Kule ukitaka kununua crypto itakulazimu mara nyingi uwe na hizi centralized exchange, uwe na Binance, uwe na OKX. Tujalie una Binance, kwa unataka upeleke sarafu kule Trust Wallet, utainunulia huku Binance, alafu utaihamisha kwa kutumia hizo blockchain, kwa kutumia address wallet. Utaihamisha kwa kutumia BEP20 ambayo ni ya BNB mathalan, blockchain ya BEP20 au ya Tron ya TRC20 utaipeleka kule. Lakini mwangalie Pi, Hata kuhitaji uwe na Binance. Binance mwenyewe atakufuata hapo ulipo. Kwa hiyo Pi anachofanya ni kukurahisishia wewe, kukuletea kila kitu mezani kwako. Sasa haya ndo tunaita mapinduzi ya viwanda katika mfumo wa Web3. Sasa Pi anakuja kufanya yale mapinduzi sasa. Kwa mabenki atakuletea hapo hapo mlangoni kwako. Exchange atakuletea hapo hapo. Sijui nani wafanyabiashara wanaouza vitu kwa Pi, wanauza vitu kwa crypto. Unataka ununue nyumba, ununue gari, sijui ununue nini, ununue nini, watakuletea hapo hapo kwenye, yaani wewe utakuwa umekaa, vitu vitakufuata mwenyewe mlangoni kwako. Wewe una oda unaletewa, una oda unaletewa, hauhitaji tena wewe kwenda huko. Leo hii Bitcoin, kuna vitu, kuna nchi au kuna makampuni yanafanya kwa Bitcoin, si ndivyo eh? Wanauza bidhaa kwa kutumia Bitcoin, lakini unawafuata, unaenda unaskani pale, si ndivyo? Unaenda na Bitcoin yako pale unaskani, au unalipa kwa kutumia address wallet, unapewa bidhaa zako. Lakini angalia Pi, haina haja wewe kwenda huko, umeletewa decentralized application, kuna ecosystem yake. Sasa ile ecosystem ni yale mazingira mnakutana katika ecosystem, mnakutana kidigitali. Kwa wewe kama ni Twiga Commerce mnakutana naye kidijitali katika application. Ukishamuona hapo, angalia, soma dashboard, soma hii dashboard ya leo. Kuna kipengele kinasema hivi, kinasema ukisoma dashboard ya hii ya jana inasema Pi Hackathon 2025 has officially begun. This is the first hackathon in the open network era, inviting developers. Hapa mimi ndio ninapotaka tu nikutafsiri hapa tu, anasema inviting developers to create real world Pi apps that expand utility and save millions of pioneers. Wanasema lengo ni kuwa invite developers, wale watengenezaji wa application. Lengo sasa la hii Pi Hackathon, hii Pi Hackathon lengo lake ni kuwa invite hawa developers to create real world, yani kutengeneza real world Pi apps, kutengeneza ulimwengu wa ukweli wa utility, sawa, na kuutanua ule ukubwa wa matumizi ya application duniani and save millions of pioneer, na kuwahudumia au kuwaokoa au kuwa hivyo millions of pioneer. Umeona? Kwa hiyo hizo application zitakazotengenezwa na katika kipengele cha hackathon za utility ambazo ni save millions of pioneer zitakuwa zinatumika kwa mamilioni ya pioneer duniani. Kwa kwenye kutumika sasa, hapo ndio kutuokoa sisi mamilioni ya pioneer duniani. Hili ndio lengo la nini la hii hackathon ya kutengeneza hizi application, inviting developers to create real world Pi apps that expand utility and save millions of pioneer, kwamba hizo application zitumike kwetu sisi, na kwenye kuzitumia zitatuokolea muda, zitatuokolea wakati, zitatuokolea mwendo, zitatuokolea gharama. Kwa hiyo umekaa nyumbani kwako unafanya matumizi, lakini Bitcoin hauwezi ukafanya hivyo kwa uharaka huo wa duniani. Umeona hapa pameandikwa kutengeneza create real world Pi apps that expand utility, kwamba mimi naweza sasa ule dunia mimi imefanyaje, wame expand katika masuala ya kidecentralized. Kwa dunia tunavyosema dunia ipo kiganjani, sasa lilikuwa linavyosema lile maana yake sasa, ule msemo kwamba dunia iko kiganjani, sasa Pi ndio Wanakuja kuuishi, kuitengeneza dunia iwe kiganjani. Sasa ili dunia iwe kiganjani, mtu anakuambia jamani, sasa hivi dunia iko kiganjani. Mtu huyo hana elimu ya blockchain, mtu huyo hajui masuala ya Web3. Huyo mtu bado huo msemo anausema, lakini haujui maana yake. Lakini wewe pioneer, baadaye ndio utasimama kifua mbele kusema dunia ipo kiganjani. Leo hii wewe hutokuwa na haja ya kwenda China, hutokuwa na haja ya kwenda German, hutokuwa na haja sijui ya kwenda wapi kununua bidhaa. Core team wamekurahisishia. Kukurahisishiaje sasa? Kila kitu amekuletea katika ecosystem. Unawasiliana tu na developers, unatuma mzigo, unatuma Pi zako, vitu vinakufikia hapo hapo popote ulipo kwa Pi yako. Yaani wewe ni bosi, hauruhusiwi kwenda kupanda meli ukazame kwenye maji huko ulio na papa. Hapana, wewe umekaa zako hapo. Kusafiri utakuwa unasafiri kwenda kutalii, sio kusafiri tena unaanza kwenda Guangzhou kuanza kutafuta mizigo huko Guangzhou. Tunawachia wakina nani? Wakina huyu wa nani, huyu wa Twiga Commerce aende Guangzhou huko akatuletee sisi viatu, sijui akatuletee mizigo, sisi tununue kwake. Tutamwachia Omenda, yeye ataenda huko Guangzhou atatuletea magari, sijui atatuletea nini, sisi tunasubiria hapa atatuletea. Mimi nitaenda huko kutalii. Sasa haya yote haya yatafanyika kwenye application yako. Kwa hii Pi ndio tunavyosema sasa non-conformist, inakuja kupindua vile ambavyo wengine wameshindwa, inakuja kufanya ambao wengine wameshindwa, ndio non-conformist. Sijui tunaelewana? Kwa huu ni umuhimu na ndiyo faida ya wewe kuwepo katika huu mradi, faida yake. Kwa hiyo sasa haya yote haya hayawezi yakafanywa kwa kukurupuka. Yaani Core Team hawezi wakakurupuka tu kusema tunawasikiliza pioneer wanasemaje, tumewavunja tamaa. Pioneer anataka open mainnet. Wewe unataka open mainnet kwa shida zako, unaitaka open mainnet kesho kwa manufaa yako, lakini Core Team hawaiangalii open mainnet kwa manufaa yao, wanaangalia open mainnet kwa mustakabali wa dunia. Hapo wamesema create real world Pi apps that expand utility. Wao wanaiangalia dunia, wataihudumiaje na huu mradi wao dunia. Hawakuangalii wewe personal shida zako, changamoto zako. Wanaiangalia dunia. Kwa kitu ambacho kinakuja ku take over duniani lazima kichukue muda rafiki, kukiunda, kukitengeneza, lazima kichukue muda. Kwa hiyo haiwezekani leo, kesho, kesho kutwa mradi uwe tayari, alafu ukaonekana ulikuwa na mapungufu kibao, wakaonekana wamekurupuka. Na ndio maana Core Team ukiusoma mradi wao wameizungumzia sana Bitcoin, kwa sababu Bitcoin ni kana kwamba kwa maelezo ya Core Team ni kana kwamba Bitcoin ilikurupuka kuachia open mainnet. Laiti kama wangesubiri kidogo, wakausoma mchezo, wakasoma ramani, basi Bitcoin ilikuwa inatosheleza, ingekuwa haina haja ya Pi, na ingekuwa sisi tumesha feli pia, kwa sababu mimi na wewe, nani alikuwa anaifahamu Bitcoin? Mimi na wewe. Wengi katika pioneer, millions of pioneer walikuwa hawana elimu kuhusiana na sarafu za kidigitali. Wengi tumefahamu sarafu za kidigitali baada ya kushirikishwa kwenye mradi wa Pi. Natumai wewe hapo, hata wewe sio? Sasa Bitcoin walikurupuka. Kwa hiyo Core Team hawataki kupita njia walizopita Bitcoin za kukurupuka, kuiendea open mainnet kuwaridhisha users wake. Kweli users wameridhishwa, open mainnet ya Bitcoin imetokea mapema, lakini angalia waliofaidika ni wachache, dunia. Sasa hii wanachotaka ni kwa ajili ya dunia. Kwa hiyo ningeomba kweli, wewe una shida, hata mimi nina shida zangu pia, lakini kwa sababu hichi kitu kinataka kuja kuwa kikubwa sana, basi tukipeni muda. Sasa sijasema hivi kwamba huu mradi utachukua miaka mingi, hapana. Ulikotoka huko tayari umeshachukua muda huko ulikotoka, lakini angalia tangia tarehe 28 mwezi wa saa 6 Tangia tarehe 28 mwezi wa 6. Angalia hivi vitu vinavyotokea katika akaunti zetu, ni vitu vingi muhimu ambavyo huko nyuma havikuwahi kuwepo. Kwa hiyo huu mradi unajengeka na upo mwisho kila siku kila siku. Kwa hiyo tuwe na subira, mradi tuupe wakati, mambo yataenda kuwa mazuri. Kwa hiyo Pi yako itunze sana, usikurupuke kuitumia Pi yako, tunza sana. Kama una uwezo, una wasaa, nunua Pi, weka. Mtu anayekwambia ukinunua Pi, hayo yashasemwa. Sasa angalia kwenye kipengele chako cha buy, kuna kipengele cha exchange kimewekwa pale kwamba hichi utaweza kununua Pi direct from exchange. Kwa utanunua Pi direct kutoka katika masoko ya exchange hayo OKX, Bitget, .gate.io, sijui akina MEXC, wakina Binance, wakina nane, hata hizo exchange za decentralized application, sijui MetaMask, sijui hawa wakina wapi, wote unaweza ukawanunua Pi kutoka huko kama zitakuwa listed huko. Kwa hichi kipengele tu kinatosha kusema zile kodi za GitHub ni fake zilizokuwa zinasema huwezi ukanunua Pi kwenye masoko ya exchange and then ukazileta katika ecosystem. Sasa angalia Pi wameshakuwekea pale angalizo la baadaye kwamba utanunua Pi kutoka moja kwa moja kwenye masoko ya exchange. Alafu kasome zile posti ambazo tulikuwa tunaambiwa hauwezi kununua Pi moja kwa moja kwenye masoko ya exchange. Akili kichwani mwako. Nilikuwa natamani kusema sana kwamba laini atakayosimama pioneer mdogo, laini atakayosimama pioneer mdogo, nilikuwa natamani niseme kwamba basi laini hiyo na wewe simama ukiwa unajiamini sana. Natamani niseme hivyo, lakini ninaweza nikakupotosha. Lakini fuatilia laini aliyosimama pioneer mdogo, basi kuna asilimia 40 ikawa ni laini ambayo ni sawa sawa, na laini atakayosema pioneer mdogo, laini hii inawezekana sio sahihi, kuna asilimia 5 au 10 ikawa ina ukweli kwamba hiyo laini si sawa. Kwa hiyo kama upo humu ukiona pioneer mdogo amekuambia kitu fulani usifanye au kitu fulani fanya, kitu fulani hakiko hivyo au kitu fulani kiko hivyo, sitaki kukuaminishia kwamba ndio usahihi, lakini nataka nikutoe wasiwasi kwamba kama ulikuwa na mashaka basi yatoe kidogo, yani yapunguze yale mashaka kwamba dhamana yako ibebee kwa nani? Kwa pioneer mdogo, kwamba kama pioneer mdogo amesema jambo hili linafaa, basi hata kama una elimu nalo wewe lifanya. Hata kama kuna mtu umemsikia mkubwa amesema, basi kwa sababu pioneer mdogo ataongea vitu ambavyo viko kwenye mradi. Sijui tunaelewana. La mwisho ambalo nataka niliongezee hapa ni ombi sasa. Ila ili ombi linaambatana na nini? Linaambatana na nini? Sijui nisemaje, nikiongea sana ndo utaelewa. Lengo la hili group mimi narudia tena, hili nishaliongea na nalirudia tena, ni kusaidiana na watu sehemu moja, kwa sababu unaweza ukafungua ukazima data sasa hivi, alafu nikaja kufungua data saa 8 saa 9, message inbox, ukiacha magrupu, message kwenye inbox zinakuwa nyingi sana, huyu akiomba hichi, huyu akiomba hichi, na kuna mwingine anaweza kaomba kitu kinafanana na mwingine, kinafanana na mwingine. Yani unaweza ukakuta watu watano saba wanaomba ufafanuzi wa jambo moja tu, alafu ukiwaangalia hao watu tano saba kwa sasa, kwa mimi nikaona naelemewa, kiherehere changu kikaniponza, kujidai naongea ongea kukaniponza, kwa watu wakawa wananifuata inbox wengi kuhitaji fafanuzi mbalimbali. Kwa nikaona naelemewa peke yangu sitoweza, cha kufanya sasa. Lengo sio kama nimefunga mlango wa kuulizwa, hapana. Sasa tuulizane kwenye grupu Ili kwamba swali lako wewe nikikujibu wewe au sijakujibu mimi, umejibiwa na mwingine, amekujibu Mabati humu, amekujibu jibu hilo linaweza likamfaa na yule mwingine ambaye tayari alikuwa na changamoto kama hiyo. Jibu hilo likamjibu na yule ambaye tayari naye alishauliza inbox, au jibu lako likamfaa na mwingine ambaye alikuwa haelewi kwamba kumbe kitu hichi kipo hivi, ikamfaa na mwingine, ukamzuia, ukamfungia ule mlango wa kuuliza tena. Kwa hiyo mimi naomba, kwa sababu tayari wewe upo katika group, kama swali lako halihusiani na masuala ya private, maana kuna maswali mengine ni private, hayo kweli njoo inbox, lakini kama swali linahusiana moja kwa moja na mradi, sawa, linahusiana moja kwa moja na akaunti, changamoto ya akaunti, basi uliza inbox, uliza kwenye group, usiniulize inbox. Ukiniuliza inbox bado unanipa mimi uzito kwa sababu nimesha kuwekea kwenye grupu, nimeshaunda grupu, bado unanifuata inbox kwamba sasa grupu ile halina msaada. Uzito utakao nipa ni kujibu wewe peke yako, kuna mwingine tena ni mjibu, na kuna mwingine tena ni mjibu. Uzito ndo utakuwa hapo nahudumia watu wengi kwenye jambo moja, alafu wengine wanaweza wakakosa msaada. Kwa hiyo mimi ni kuombe kabisa, uliza swali kwenye group. Kwa hiyo baada ya haya maelezo, yeyote atakayeniuliza swali kwenye group, kwenye inbox, swali ambalo linafaa kabisa, hata wewe mwenyewe ukiliona linafaa kuulizwa kwenye grupu, sintokujibu leo hii, sintokujibu. Na ukiendelea tena hivyo itanilazimu sasa nikutoe kwenye grupu. Sisemi kwa ubaya, ni ili kuonyesha ule msisitizo kwamba lengo ni kusaidiana. Mimi nawasaidieni nyie na nyie mnisaidie mimi. Sasa na nyie kunisaidia mimi, nipunguzieni hicho. Uliza kwenye grupu, mimi nitakusaidia kwenye grupu, hata kama sio mimi sijaona kwa wakati, utasaidiwa na mwingine. Kwa hiyo niwaombe sana tusaidiane kwa hilo, ili hawa tunafanya ni misaada, tunapeana msaada. Mimi nakusaidia wewe na wewe unisaidie mimi. Sasa wewe kunisaidia mimi ni kunipunguzia uzito, unanipunguzia.